Crazy Rocket now available on PMBet.
Fresh vipi hali? Bana, kama unavyotuona wananchi tunatamba tu nje ndani, hata kwenye sherehe za majirani tunakuja kutamba vile vile. Kwa sherehe za Msimbazi kama za Yanga, za Yanga kama za Msimbazi. Tunafurahi kote na kote. Yeah.
Leo umekuja kushuhudia namna gani timu ya wanawake ya Simba inatoa ubingwa wao na kabumbu ubingwa wao leo hapa. Pengine labda umeshuhudia kabumbu la aina gani?
Tumechukua kombe la wanaume. Tumechukua kombe la wanaume, leo tumekuja kuchukua kombe la wake zetu. Umenielewa? Tumekuja kuchukua kombe la wake zetu. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, tumechukua kombe la wake zetu, wanaume tulishalichukua kwenye wanasema hivi alipo Adamu na Hawa lazima awepo. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kuja kuchukua kombe la wake zetu na tumelichukua, isipokuwa cha msingi kitu kikubwa ni kuwaambia Watanzania na wanayanga wote kwa ujumla kwamba tumeshachukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC mara tatu mfululizo. Tumechukua la CRDB mara tatu mfululizo. Kwa hiyo tumebakiza saba kwa sababu target yetu ni kuchukua back to back 10. Yaani guys, ni hivi. Umeshanielewa? Tunachukua back to back 10. Tumeshachukua tatu, bado saba. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, na si target yetu, AM yetu, malengo yetu, objective zetu ni kuhakikisha Yanga Afrika ya kimataifa ya Super GSM inachukua makombe back to back. Na hali hii jinsi ilivyo guys, nataka niwaambie furaha yetu sisi, ofisi zetu sisi ni Simba mbovu. Narudia tena, ofisi zetu sisi ni Simba mbovu. Simba inavyozidi kufanya vibaya na sisi Yanga kama mimi ndivyo ninavyozidi kunemeka. Simba ikianza kufanya vizuri
Simba ndio nini kwanza?
Nasema hivi, Simba Sport Club ikianza kufanya vizuri automatically Kefa Chengula from Makete half London inatakiwa nirudi Makete haraka sana kulima viazi. Nafurahia sana Simba Sport kufanya vibaya na ndo ofisi zetu. Yaani Simba kufanya vibaya ndo ofisi zetu sisi. Tunatamba tupo hapa mjini, sherehe za Simba kama za Yanga, za Yanga kama za Simba, tunatamba kote na kote. Wake zetu leo wamechukua kombe, tunakuja kufurahia. Haya mataji niliwaambia nitakuja kuyavua 2030, 2030. Mama Samia anatoka madarakani na haya mataji navua, na ndo rasmi Yanga nitakuwa nimeshatimiza makombe 10 back to back. Yani hiyo huu unataka ama hutaki. Kefa Chengula naongea Taita.
Lakini pia umemsikiliza tajiri Mohamed Dewji ambaye amesema kwamba sasa hivi usajili anausimamia mwenyewe akiwa kama mwenyekiti mkuu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, na tukikumbuka misimu mitatu ambayo ilikuwa pale Young Africa mlikuwa na ukame sana wa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Pengine labda hii mnaona kama kiama kinakuja tena Young Africa.
Narudia tena, mimi naitwa Kefa Chengula, mzee wa fact, naongea fact na hivi vyombo ni vikubwa, lazima tuzungumze.